Tokea Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Tupo katika mwezi ambao tunaita mwezi wa upendo, mwezi wa pili huu, huku tukisubiria tarehe 14 ili kuhakikisha kwamba wale tunawapenda tunawakumbusha kwamba tunawapenda. Basi kwa kuwa muziki ni sehemu ya furaha, muziki ni sehemu ya upendo, leo kwenye NDIBATALK nipo na msanii ambaye aliimba wimbo uliojipatia umaarufu mkubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania. Wimbo unaitwa Nimekuchagua Wewe. Mwanamuziki ni Bob Rudala ndani ya NDIBATALK, uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Tumewasiliana tu kwenye simu na umeweza kufika kwenye NDIBATALK.
Ndio, ndio.
Niseme karibu kwenye NDIBATALK.
Ndio, ndio. Asante sana.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Upo wapi sasa hivi?
Mimi nipo hapa Tanzania. Mara unajua sasa hivi niko na bendi yangu nyingine inaitwa Vipaji Band.
Vipaji Band.
Na tumeanza tangu 2013 na huwa tunasafiri safiri. Kwa hiyo hata hivyo nimerejea hapa nyumbani tarehe 18 mwezi wa 12 kutoka Ufaransa.
Okay. Umekuja tu mara moja kwa maana ya kwamba makazi yako yako kule Ufaransa ama?
Hapana, makazi yangu yapo hapa hapa Tanzania, sina sema tunatoka na kurudi kikazi.
Oh, okay.
Mm.
Ni miongoni mwa wasanii ambao uliimba wimbo ambao ulibahatika kupendwa sana, Nimekuchagua Wewe, na ulivuma sana hasa kwenye maharusi na kwa watu ambao wanaingia kwenye mahusiano kama dedication kwa vijana na kadhalika.
Ndio, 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 ndio,
Mwezi wa pili tunasema kwamba ni mwezi wa upendo, tarehe 14 tunaenda siku ya Valentine ambapo wengi Tanzania na duniani kote tunakumbuka wapenzi wetu, tunawaenzi na kukumbushiana upendo kati ya mtu na mtu, familia, mtu na mpenzi wake. Unafikiri ulipokuwa unaimba Nimekuchagua Wewe, ni kitu gani ambacho ulikifikiria?
ndio. Okay. Unajua kuna vitu vingi nilivifikiria, lakini kikubwa kabisa cha kwanza wakati napiga muziki sasa kwenye bendi, kwa sababu nimepiga bendi nyingi hapa. Nimeshapiga chini ya Kasheba, Ndala Kasheba, nimeshapiga chini ya Mafumu Bilali, Marehemu Asea Darwesh na wengine wengi. Sasa tukialikwa kwenye sherehe za harusi, ikifika kufungua muziki, bendi tunaambiwa tusimame, alafu wale maharusi wanachagua nyimbo yao ya slow kama hivyo, ulikuwa enzi hizo wanaita blues, labda nyimbo ya Lon Leach, labda ya Whitney Houston na kadhalika.
Nakumbuka.
Sasa mimi nikajiuliza nikasema, inakuwaje hao maharusi ni wa Tanzania, alafu tukifika hapa tunakuwa si kama bendi ya Kitanzania tuna cha kupiga, mpaka maharusi wanachagua slow za nje. Basi ndio nikakaa kutengeneza hiyo nyimbo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nikafikiria kwamba kwenye kitongoji fulani kunaweza kuwa na msichana fulani, lakini pengine watu wa pale au background yake ikawa sio mzuri. Je, akitokea mtu akimpenda akwamishwe na ile historia ya nyuma, yule mtu ataambiwa na watu au itakuwaje? Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ni vizuri kwamba atamoa tu na yale mambo yaliyopita yatakuwa yamepita na wanaweza wakaendelea. Unaona, kwa hiyo vitu hivyo viwili. Alafu kwa wakati huo ilikuwa kumechipukia ndio Bongo Flava inaanza. Kwa hiyo vile vile na sisi tulivyokutana na Bizman na Banana na Bizman Banana na mimi tukaamua tufanye album, na katika album tukaamua kila mtu achangie nyimbo mbili. Ndio mimi nikatoa Nimekuchagua Wewe, na ile kuonesha ni kama pia vile vile ni kama mipigo fulani ya Bongo Flava. Kwa hiyo nikaitoa na kweli watu wakaipokea, wakaitumia kwa kadri ambavyo nilivyofikiria, na nikapata Kilimanjaro Music Award wakati ule, nikachukua best R&B, nikapata award.
Ulikuja vizuri sana Bob, na wimbo wako ni wimbo ambao binafsi yani una hisia kali na uona hasa za kimapenzi unaposikia Nimekuchagua Wewe, uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana.
Ndio.
Mtu yote ambaye anausikiliza kuna kitu ana feel kwenye ile mistari. Unafikiri wakati unatunga ule wimbo, ukiacha hizo sababu zingine zote, wewe kama wewe binafsi, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakugusa ukawa unatiririka katika kuandika labda
Ndio. Unajua ni vizuri, ni sawa. Sasa ile kama wewe unavyosema, huu ni uhalisia wetu na ni mazungumzo yetu. Yaani ile nyimbo nilichana karatasi nyingi sana kwa sababu kwanza nilitaka isibase upande wa dini moja.
Yeah.
Unajua katika mambo ya ndoa, katika kila dini kuna namna yake. Kuna ndoa ya serikali ya kimila, kuna ndoa ya Kiislamu, kuna ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo sikutaka iwe ya dini moja.
Kwa sababu kuoana ni jambo la watu wote. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria kabisa kabisa kwa makini kwamba ni safari ndefu, najua tangu kwa sababu watu wanapendana, mwanamke anapata mimba, halafu anazaa mtoto, mtoto huyu anakuwa mpaka anaanza kujitambua, naye tena anakutana na maisha na mapenzi. Ni vitu ambavyo huwezi kuvitofautisha. Sasa ndoa haina formula kama darasa la saba, mtoto akifika miaka 7 utampeleka. Lakini lini utaolewa au utaoa itategemeana na pale mara moja utampata yule mmoja ambaye ni maalum kwako, ambaye utamfeel kwamba huyu atakuwa na mimi, kwa sababu mke si katika furaha tu, mke ni katika huzuni, labda umepata ajali, umekatika miguu, awepo, labda umefilisika, awepo. Yani kwa hiyo ni swala nyeti sana. Atakuwa na jamii bora inategemea, na lazima tuwe na mahusiano bora na ndoa bora ili tuweze kuwa na jamii bora. Na unakuta na kama hichi hakijafanyika, hata wale watoto wanaozaliwa katika mapenzi haya wanapata matatizo. Kwa hiyo ni vitu vile nilivyovifikiria nikaandika. Na mara nyingi nilivyojifunza kutoka kwa walimu wangu wengi, unapoandika nyimbo ujaribu kuzama katika lile jambo kwa marefu na mapana yake, ili uweze kuwa kweli unawakilisha watu, yani una reflect maisha ya watu. Sasa vile ndo vizuri, na ni kweli nimeshapata shuhuda nyingi. Kuna wanandoa wengine wakaniambia kwamba bana, sisi ile nyimbo yako CD tunaiweka sebuleni sehemu inaonekana. Kwa hiyo tukigombana katika hali ambayo hatuwezi kusemezana, mmoja wetu anaenda anaweka ile CD. Kwa hiyo nyimbo ikiisha tunakuwa tumeshaelewana.
Okay.
Ehe, na kuna wengine kusema bwana, nyimbo yako nilienda soko moja kule Mnazi Mmoja, jamaa akanipa fungu la dagaa nini, akaniambia bwana, nyimbo yako ile imenisaidia, nimepata mchumba. Kwa hiyo na watu wote walipenda kuhamasisha kwamba ndoa ni kitu kizuri, lakini tunapaswa tuwe waangalifu. Yeah.
Mtazamaji unayetazama NDIBATALK sasa hivi hapa nipo na Bob Rudala, ameimba Nimekuchagua Wewe, ameimba Julie, nyimbo nyingi sana. Unaponitazama sasa hivi, hebu niambie, unaposikiliza wimbo wa Nimekuchagua Wewe, kitu gani ambacho unakifikiria ama unakihisi na kinakuingia moyoni mwako hasa katika msimu wa Valentine? Bob, umekaa Australia na nchi zingine, Ufaransa na kadhalika, umefanya show mbalimbali kule na umefanya show hapa Tanzania pia.
Ndio. Ndio.
Unafikiri mziki wa nje ya nchi ughaibuni na mziki wa hapa Tanzania tofauti yake ni nini?
Mziki wa, unajua mimi ni mhenga kidogo. Nimezaliwa enzi za Nyerere na nimekuwepo enzi zote. Sasa kule wanamziki wana sehemu za kuperform, yani sehemu za kufanya maonyesho zipo. Ukianzia miji mikubwa mpaka miji midogo kabisa. Kuna sehemu zimetengwa kwa ajili ya kufanya maonyesho na ni za kisasa, zina kila facility, zina wafanyakazi waliobobea katika taaluma mbalimbali zinazohusiana na sanaa. Alafu bado kuna sanaa zile za kila rika. Unaona, sasa hapa kwetu unakuta hakuna sehemu za kufanya sanaa ambazo ni sawa. Tunaendelea tu tunajenga mabarabara, majumba, lakini hakuna sehemu za kufanyia sanaa ambazo zipo katika kiwango. Na imekuwa kama sanaa imeonekana sasa ni ya watu wazima tu, kwamba kwenye mabaa fulani au night club. Je, hao watoto vipi? Wakina mama, wazee. Sasa kule tumeenda show unakuta wanaletwa walemavu, wanaletwa watoto, kuna family show. Kwa hiyo mimi natamani zile enzi za zamani ambazo kulikuwa na kibisa, kuna nini, kuna show za watoto. Watoto wanaenda nao wanaburudika, ambazo zinakuwa muda mwafaka na zinaonyesha maudhui mwafaka kwa watoto. Sasa kwetu hapa zile theater ziko wapi? Hizo kumbi za wasanii kufanya maonyesho yao ziko wapi? Hazipo. Na ile sanaa yenyewe je, maana wenzetu bado wanafundisha elimu ya muziki tangu mashuleni, tangu kindergarten. Kwa hiyo unazalisha wasanii wa kila fani kwa sababu tunawahitaji, na hatuwezi kupata mafanikio mazuri katika riadha, mpira, sijui ngumi, muziki bila kufundisha tangu watoto wadogo. Kwa hiyo na jamii yenyewe kuhamasishwa kuhudhuria maonyesho ya wasanii mbalimbali na sehemu salama ambazo wanajua watakuja na watoto wao na mali zao na nini. Kwa hii ni combination ya vitu ambavyo serikali inabidi ishauriwe kuviboresha.
Umekuwa kwenye mziki kwa muda mrefu sana, umesema hapa umezaliwa tangu enzi za awamu ya kwanza. Changamoto zako ni zipi ambazo umekutana nazo?
Kila awamu au kila zama ilikuwa na changamoto zake, unaona.
Kwa mfano kama wakati mimi nipo mdogo najifunza muziki, ndio hiyo tulikuwa na radio moja tu.
Radio Tanzania kipindi hiko.
Aha, Radio Tanzania tu.
Kipindi hiko cha Radio Tanzania hali ya muziki ilikuwaje kwanza? Yaani ukilinganisha sasa hivi tuna Wasafi TV, tuna Clouds, tuna sijui.
Nini unajua naona kama wingi wa vyombo ufanisi umekuwa mdogo kuliko tulivyokuwa na chombo kimoja.
Mm.
Kwa hiyo hapo ni lazima hao watu wenye vyombo vya habari wenyewe na TV nani wajitathmini, kwa sababu wakati ule tulikuwa na Radio Tanzania tu. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kama upo mikoani ndo unaanza kuchipukia, unajifunza muziki, basi unasikiza kwenye redio unafuatiza.
Mm.
Sasa wale ndo walimu wetu wa muziki, kwamba nasikiliza Mbaraka Mwinshehe, nasikiliza Patrick Balisidya, nasikiliza Franco, Miriam Makeba, nasikiliza pale na imitate, nafanya hivi, ndo tunaanza huko.
Mm.
Mkija mkiunda bendi hapa Dar es Salaam ndo mnaenda kurekodi kule Radio Tanzania. Kule mkipeleka, mnapeleka kwanza mashairi kwenye lile jopo lina mnaweza kupeleka nyimbo 8, baadaye ukaitwa ukaenda ukapewa nyimbo moja, yani zile nyingine zote zimekatwa.
Mm. Sasa hivi tunaona kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii kufungiwa nyimbo zao. Nyimbo inapigwa, inawekwa YouTube na kadhalika, alafu unakuta BASATA wamefungia. Na hapo umezungumza kwamba zamani nyinyi mlikuwa mnapeleka Radio Tanzania, nyimbo inachujwa na kama mpeleka 7 unakuta imekubalika 2.
Ndio.
Unafikiri tatizo liko wapi mpaka wasanii wengi wanafungiwa nyimbo zao?
Mi nafikiri sasa hapo ndo nakuja kwamba zamani wakati tupo wadogo unakutana na vitu vingi vinavyokufundisha maadili ukiwa mdogo. Kwa mfano chipkizi, skauti, unaona bana, alafu labda nani kanisani kwa Wakristo, wale watoto wa Kiislamu chuoni, sio vitu vingi. Sasa nadhani vitu vingi hivi vimeenda vimekuja vyama vingi, vitu vingine vimetoweka. Sasa hawa watoto hawakutani na mchujo wa maadili huku chini, na kwa sababu ni utandawazi pia huwezi kusema nani uchuje mashairi, lakini ni wajibu wa vyombo husika kama BASATA na serikali kukaa na wasanii kuwaambia kwamba wao wana nguvu gani katika jamii na wana wapenzi na mashabiki.
Mm.
Kwa hiyo chochote watachokipotosha watu watafuatana nao, na serikali kuja kuingilia kusimamisha itakuwa ni ngumu, kama unavyoona mitaani bado zile nyimbo ambazo zimefungiwa lakini bado zinapigwa, watu wanazipenda, wanazicheza.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kwa wasanii wenyewe kujua kwamba unapopata umaarufu ili kuheshimu wale waliokufanya maarufu, maana yake ni watu.
Mm.
Bila watu wewe usingekuwa msanii mkubwa. Ulikuwa chini kabisa na tunakujua na mpaka sasa hivi upo juu, lakini sio sababu. Walokufanya uwe juu ni watu. Kwa hiyo kuwaheshimu, kuimba vitu ambavyo vitakuwa vizuri, sio vitu ambavyo tena watapata shida na watoto wao au kufanya nini. Vitu vingi ni muhimu kuzingatia yale mashairi tunayoyaimba, unajua.
Nipo hapo Ubungo Plaza ambapo hili jengo la Ubungo Plaza linapatikana Ubungo. Wanatoa huduma mbalimbali ndani ya Ubungo Plaza. Unaweza ukapata huduma ya kuweza kupanga ofisi, maduka, unaweza ukapata huduma ya kumbi za harusi kama unahitaji nzuri zenye uwezo wa kuchukua watu wengi mbalimbali. Lakini pia kuna eneo maalum kwa ajili ya hoteli kwa wale ambao wanahitaji kuwekeza kwenye masuala ya hoteli. Huduma zao ni nzuri, lakini bei yao ni nafuu kabisa ambayo inakidhi mazingira ya Mtanzania yeyote. Karibu Ubungo Plaza kwa huduma zote za majengo. Mimi ni Getrude, tuko hapa kwenye NDIBATALK tunaendelea kuzungumza. Hapa tupo Ubungo Plaza. Bobo, sasa hivi tumeona kuna miziki mingi sana inayohusu mapenzi. Watu wanaimba sana mapenzi. Kila mtu anaitoa, hamna kitu kingine, topic ni mapenzi, upendo, mapenzi, upendo, mapenzi, upendo. Hakuna mtu anaimba sijui kilimo, hakuna mtu anaimba labda magonjwa, labda sasa hivi kuna tatizo limejitokeza la watoto Njombe kuwa wanauliwa, lakini hakuna mtu msanii anayefikiria kuimba vitu vya namna hiyo katika kuhamasisha watu kuacha labda ukatili wa kijinsia na kadhalika.
Ndio.
Unafikiri tatizo ni nini?
Tatizo kama nilivyozungumza awali, kuna mambo mawili matatu. Kwa sababu kwanza sisi unajua tunataka saa nyingine unahitaji lebo au yule mtu anayokufadhili promoter. Kwa hiyo mapromota wengine wanakuja na condition ya mashairi. Sasa mimi nilipotoa albamu ya kwanza, mimi nilivyozoea na siwezi kuacha. Msanii ni mtu ambaye unaimba, hata ukisikiza interview za kina Oliver Mtukudzi au kina Hugh Masekela, wanakuelekeza kwamba msanii wewe ni kama kioo, una reflect yanayotokea na unazungumza kwa kadri yanavyotokea. Kwa sababu wewe una wafuasi wengi na una chance ya kushawishi jamii katika mambo fulani fulani.
Mm.
Sasa unaweza kukutana na promoter wako, yeye hataki mashairi ya aina fulani.
Kwa mfano mimi albamu yangu ya kwanza nilipotoa, mtu anakuambia da, unajua hii nyimbo kuimba kina mama mama wia hivi na nini sasa hivi. Sasa vile ni vitu ambavyo unakufanya wewe sasa kama usiwe exist, na sio maana halisi ya msanii. Maana halisi sio msanii sio upate hela.
Mm. Mm.
Lakini msanii kama msanii sio hela. Hata mimi nimekuchagua wewe nimeita, lakini hela sijapata. Labda kuna watu wengine wamekula hela, lakini sijapata. Lakini faraja yangu mimi ninapoona comment zile za kwenye YouTube mpaka leo, watu wana comment vizuri, huwezi kuamini. Watu wa rika mbalimbali, watu wanaongea vizuri kuhusu wewe, wanaongea vizuri kuhusu muziki. Ndio kazi yetu. Sasa kwa nini tusizungumzie mambo kama haya? Na hata mapenzi, kwa nini tubobee kwenye topic moja? Kwa sababu hata Nimekuchagua ni wimbo wa mapenzi. Katika mapenzi kuna watoto wa mitaani kutokana na matatizo ya mapenzi. Katika mapenzi kuna watu wana magonjwa ya kuambukiza kama ukimwi na kadhalika, yanatokana na mapenzi. Katika mapenzi kuna unyanyasaji wa kijinsia.
Mhm.
Katika mapenzi kuna ukatili wa kijinsia. Katika mapenzi hayo hayo kuna udhalilishaji wa watoto. Kwa hiyo hata mapenzi sio maana uongelee topic ya aina moja. Kwa hiyo hiyo ni muhimu wasanii kujitambua kwamba wao ni sauti ya umma. Wao ni vioo, wao wanabidi wawasemee watu. Na ndio maana utakuta zamani ukijichukulia nyimbo za kina Marijani, Mbaraka, waimbaji walikuwa ni mara nyingi wanaume, lakini walikuwa wanawasemea wanawake.
Mm.
Kwa hiyo utakuta mwanaume lakini sasa anaona hamna jinsi, wanasema wameimba nyimbo nyingi ambazo kuwasemea wanawake. Kwa mfano kuna nyimbo ya Sikinde nasema mnanionyesha njia ya kwetu na kunisimanga kama sifai kitu.
Mm.
Yaani baada ya mume kufa wale ndugu wanamwambia bwana njia ya kwenu hii hapa.
Eh.
Ndio anauliza mbona mmesahau?
Tunaona wasanii pia sasa hivi wanapata mafanikio kwa kasi sana, eh?
Yeah.
Wengi wanakuwa mamilionea, pesa ziwapigi chenga, maisha standard vizuri. Kwa upande wako mziki umekupa mafanikio gani?
Mimi muziki umenipa mafanikio katika nyanja mbalimbali, ikiwepo nyanja ya kipato vile vile, lakini zaidi sana muziki nilivyofanya mimi ambacho naona kikubwa kuliko hata hizo pesa ni ile hali ya mimi kutembea na kujifunza mengi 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 sana, kwamba kwa nini wenzetu wanakuwa wapo katika nchi zilizoendelea na kwa nini sisi tupo kwenye nchi ambazo zisizoendelea. Yepi ambayo yapo ndani ya uwezo wetu lakini hatuyatekelezi kwa sababu ya uzembe tu au ubinafsi uliokithiri miongoni mwa watu ambao wana madaraka. Kwa hiyo mimi naona kama lile ndio kubwa kuliko pesa. Sababu kama pesa, Michael Jackson alipata pesa na alifilisika. MC Hammer alipata pesa na akafilisika. Kwa hiyo pesa isikupe guarantee kama msanii eti ndio umepata pesa. Kuna alopata pesa zaidi ya Michael Jackson au alomfikia Michael Jackson? Alifilisika mpaka siku akawa hana pesa. Kina MC Hammer alifilisika. Whitney alikufa kwa sababu ya, mpaka anakufa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuhit na kuwa na pesa ni kitu kimoja wapo tu. Na hajafikia mtu hapa alopata hela kama za Michael Jackson na nini. Lakini cha muhimu ni kwamba usanii unachukua kwenye jamii na unawarudishia jamii. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba nimejifunza mengi ambayo naweza kuishauri serikali yangu, naweza kushauri wananchi na kadhalika katika vipi tupige hatua katika mambo mbalimbali. Bado mambo mengi yanatesa Watanzania.
Ni msanii gani ambaye unahisi anakuvutia katika uimbaji kizazi cha sasa?
Kwa wapi sasa? Wasanii wa chipukizi.
Mm.
Unajua wakati zile tunatoa Nimekuchagua Wewe ndio tulikuwa na kina Banana, tulikuwa na yule, tulikuwa na kina MB Dogg, Stara Thomas, Juma Nature, wengi mpaka sasa hivi wapo hao kina Diamond, Alikiba na wengine wengi, Aslay, Nandy.
Mm. Mhm.
Yaani mimi na uchukulia muziki na uchambua kiundani.
Ukiuchambua unahisi nani ambaye anaendana na standard hiyo?
Unajua wote sio wabaya. Yaani sio wabaya. Napenda Aslay anavyoimba, napenda Nandy anavyoimba, Rayvanny anavyoimba, Lava Lava. Wote nawapenda, wanaimba vizuri, wanajitahidi. Kwa sababu uimbaji ni kama unavyoona ndege, kila mtu ana sauti yake. Sasa kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo wanabidi kushauriwa au kuwekwa sawa ili waweze kwenda mbele zaidi. Lakini kwa ujumla wanafanya vizuri na ninawafuatilia.
Kuna wimbo wowote ambao unaimba ama unategemea kuimba na ukaweza kushirikisha kizazi cha sasa hivi kama kina Nandy labda kina Aslay?
Aha. Zipo nyingi, nataka kufanya kazi nyingi kwa sasa hivi kwa sababu nitakuwepo mpaka mwezi wa 4 katikati hivi. Napenda sana nifanye na vijana. Napenda nifanye na vijana.
Unatarajia kuachia ngoma ngapi?
Labda ninaweza kufanya album nzima nikashirikisha waimbaji vijana kuonyesha kwamba mziki hauna mipaka.
Kuna nyimbo yote ambayo inatoka hivi karibuni?
Sasa hivi ipo nyimbo ambayo itatoka hivi karibuni, ni Nimerudia Nimekuchagua Wewe, katika miondoko ya reggae. Na katika hiyo nyimbo nimefanya kama na celebrate na kuwashukuru mashabiki zangu na kuombea Mungu awabariki kwa jinsi walivyoipokea ile nyimbo. Kwa sababu mimi mwenyewe kama mimi nisingeweza niseme nionge watangazaji au nisina hela ya kuwaonga watangazaji au kuwa na mapromota, lakini nilichojitahidi kufanya kazi nzuri na wao wameipokea. Kwa hiyo nimefanya reggae version ambao nimemshirikisha Jhikoman, ambaye ni msanii wa reggae ambao naona mpaka sasa hivi bado anajitahidi.
Jiko.
Vile vile kuna reggae nyingine itatoka ambao ni reggae pia Nimekuchagua Wewe, ambao ameimba Innocent Galinoma. Ni katika tu ku celebrate na kuwashukuru mashabiki.
Kwa wimbo na mashairi ni yale yale ama jina ni lile lakini mashairi ni mengine?
Jina ni lile lile, mashairi ya verse ya ubeti wangu mimi ni yale yale, ila Jiko ameweka maneno mengine.
Oh. Hasa katika msimu huu wapendanao wataka kujua Bob Rudala na familia na watoto wangapi eh?
Ni kweli. Ni sasa mimi na watoto wanne.
Na watoto wanne. Na kati ya hao kuna mmoja ambaye amechukua nyayo zako?
Watoto wangu wao wa kike wakubwa, kuna mmoja anaitwa Sakina, mmoja anaitwa Edina. Sijaona dalili zozote za wanapenda muziki kusikiliza, lakini sio kufanya muziki.
Okay.
Alafu kuna anayefuata anaitwa Ben, sasa yupo form 1. Sasa hivi anapenda penda sana kuimba.
Okay.
Na kuna mwingine anaitwa Gift, yeye bado mdogo nasoma naye.
Okay.
Ila kuna jomba zangu wengine naona kama wanapenda penda kuimba. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio hivyo.
Umeimba Nimekuchagua Wewe, wimbo wa mapenzi unaimbwa sana na kwenye harusi mbalimbali kwa wanandoa ambao wanakuwa wamefunga.
Ndio.
Unaamini nini katika ndoa?
Mimi kwa kweli nilivyoona mimi, kwa experience yangu ya maisha, au uzoefu wa maisha, Mungu alivyomuumba, unajua wa kwanza pale bustani ya Edeni alikuwa ni Adam, sio? Akawapewa wanyama wote, akawagea majina, lakini sasa akaona katika wale wanyama wote hamna mtu anofanana na yeye. Akawa amevuka tisho, amezongwa na mawazo, kwa hiyo akalala usingizi mzito. Ndio Mungu akamfanyia mwenzi kwa ubavu, alipoamka akaona yes, sasa hapa mambo ndio yamekamilika. Kwa hiyo kwa mimi nilivyoona, kusema za kweli, watu wasipuuzie ndoa, kwa sababu bila ndoa mafanikio ya pande zote mbili yanakuwa sio, kwa sababu Mungu ameumba balance hivyo.
Tutarajia lini ndoa yako sasa? Maana najua Bob hujafunga ndoa.
Mimi sijafunga ndoa. Mungu akipenda wakati wowote tu utasikia, nitakwambia bana mambo tayari, kwa sababu ni safari ndefu, ni maisha na mapenzi. Sasa mara
Mashairi ya unaweza kunipa sasa hivi. Nashukuru kufika kwenye NDIBATALK.
asante sana bana, nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Mtazamaji wa NDIBATALK, hapa nilikuwa na Bob Rudala. Yeye ameimba wimbo ambao umetokea kupendwa sana na Watanzania wengi na nje ya nchi unaoitwa Nimekuchagua Wewe. Katika msimu wa Valentine na mimi nimekuchagua wewe mtazamaji wa NDIBATALK. Nikutakie happy Valentine popote ulipo kati yako wewe na huyo unayempenda. Mimi ni Getrude Ndibalema. Uhalisia wetu, mazungumzo yetu.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu Mengi maneno watu